Zako. Hello, karibu kwenye Life Wisdom Series, na kama kawaida huwa tunapata hekima zinazoweza kutusaidia kustawi sana kwenye mambo ambayo tunayofanya. Na wewe ni shahidi katika mambo mengi ambayo umejifunza yamekuwa na msaada kwenye maisha yako ya kila siku na kukusaidia kuvuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Leo moja ya kitu ambacho nimetamani sana tujifunze ni kuwa na busara ya kuchambua vita ambayo unapaswa kupigana. Mtu mmoja alisha kusema kwamba learn to choose your battle wisely. Battles not fought are not lost. Simply battles not worth fighting for. Akimaanisha kwa Kiswahili kwamba jifunze kuchagua vita ya kupigana. Vita ambayo umeamua kuto kupigana haimaanishi kwamba umeipoteza hiyo vita. Ile inamaanisha kwamba haikuwa na umuhimu wa wewe kupigana, maana ungepoteza zaidi. Kwa hiyo moja ya hekima muhimu sana katika maisha ni kujua aina gani ya vita unatakiwa kupigana na aina gani ya vita ambayo hautakiwi kupigana, kwa sababu kwenye kila vita unayopigana, moja ya kitu kinatokea kinaitwa casualty, majeruhi au madhara yanayotokana na ile vita. Kwa hiyo haijalishi hata kama umeshinda, kuna wakati utakuwa umeshinda lakini kuna vidonda vya kutibu. Kuna wakati utakuwa umeshinda, kuna mahusiano umeharibu. Kuna wakati utakuwa umeshinda lakini kuna vitu itabidi uanze upya. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua hekima ya kuchagua aina gani ya vita ambayo unatakiwa kupigana nayo. So kwa sababu moja ya kitu ambacho kinaweza kukuchelewesha sana kwenye maisha yako ni kutaka kila vita inayoinuka kinyume na wewe upigane nayo, tena ukitumia nguvu zote na rasilimali zote. Fuatilia mataifa yote ambayo yamewahi kupigana vita, yatakwambia kwamba baada ya vita lazima uchumi utakuwa ulitetereka, baada ya vita mahusiano yake na nchi zingine uliathirika, baada ya vita hata wananchi wenyewe mtazamo wao juu ya viongozi wao ulibadilika. Kwa hiyo vita haiwezi tu kukuacha kama ulivyokuwa kabla. Hapa Tanzania tushawahi kupigana vita na Nduli Idi Amin. Na baada ya ile vita moja ya kitu kilitokea ni uchumi wetu kuathirika sana, na tuliingia katika changamoto kubwa za njaa na vitu kama hivyo, kwa sababu ukiwa kwenye vita rasilimali nyingi zinaenda kwenye mapigano, watu wengi ikiwemo rasilimali watu, rasilimali fedha zinaenda kwenye mapigano. Maana yake ni kwamba kunakuwa kuna uzalishaji wa kujitosheleza. Kwa hiyo uchumi uliumba sana kwa kiwango kikubwa, na madhara yake yalionekana tu sio ule mwaka wa vita, mpaka miaka kadhaa baada ya vita. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaweza ukapigana vita leo, kumbe madhara yake ukaja kuyaona miaka 10 ijayo, kumbe madhara yake ukaja kuyaona miaka 20 ijayo, kumbe madhara yake ukaja kuyaona miaka 5 ijayo. Kwa hiyo sio kila vita ambayo inapoisha basi inamaanisha na madhara yake yameisha. Hapana, vita inaweza ikaisha leo, lakini madhara yake yakaendelea miaka na miaka. Kumbuka kwamba kuna watu ambao wanaanzisha vita kinyume na wewe kwa makusudi na wanajua utawashinda, yaani hilo hawana shaka, ila wanajua kwamba kuna kitu wanakitafuta kutoka kwako. Sio kama umeelewa vizuri hapo nilichozungumza, kwa sababu ni moja ya hekima kubwa sana unatakiwa kuijua kwamba kuna watu wanaanzisha vita na wewe, wana uhakika kabisa utawashinda hiyo vita, yaani wewe utashinda vita, lakini wanajua madhara yatakayotokana na ile vita yatakuathiri wewe zaidi kuliko wao walioshindwa. Kwa sababu kuna wakati kwenye maisha wanapopigana watu wawili, anayeshinda anapata madhara makubwa kuliko anayeshindwa, na hii ni kitu natakiwa ukielewa sana. Sasa ndio maana lazima ujue dhamira ya mtu ambaye anakuanzishia vita, huwa anaanzisha vita kwa sababu gani? Na kuna vitu vitatu unatakiwa uviangalie, kwa nini mtu anaweza akakuanzishia vita, ili ujue kwamba vita nastahili kupigana au ni vita ambayo sistahili kupigana. Cha kwanza, kuna watu wanakuanzishia vita kwa sababu wanataka umalize rasilimali zako. Yaani wanajua kabisa wewe ukiendelea hivyo na utulivu ulionao, maanake utaendelea kuwa imara sana, utaendelea kufanikiwa sana. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba huyu jamaa tukimwacha hivi aendelee namna hii, baada ya miaka mitatu minne atakuja kutusumbua kwa sababu atakuwa na nguvu kubwa sana kwenye maisha. Kwa hiyo ngoja tumwanzishie vita ili badala ya kuendelea kuconcentrate kwenye kujijenga, kujiimarisha, kuwa mkuu zaidi kwenye eneo lake, aanze kutumia rasilimali kutushambulia sisi. Na hapa rasilimali nazungumzia nguvu, nazungumzia muda, nazungumzia pesa, nazungumzia hata rasilimali watu pia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanajua kabisa kwamba ukipambana nao wewe utatumia rasilimali zako sana na utapunguza rasilimali ambazo unaziweka kwenye kufukuzia ndoto zako. Kwa kama ulikuwa unatumia rasilimali nyingi kwenye biashara, unatumia rasilimali nyingi kwenye kazi, unatumia muda wako mwingi kujiendeleza, kufocus kwenye mambo yako. Wanajua kabisa ukikuanzishia vita utatumia muda mwingi badala ya kujifunza, kujijenga, kujielimisha, kujipa nafasi ya kujiendeleza, utatumia muda kuanza kushambulia. Kwa kifupi ni kwamba nia yao kubwa sio kushinda, hapana. Nia yao kubwa ni kukuchosha. Ndio, nafikiri umenielewa vizuri. Nia yao kubwa sio kukushinda, kwa sababu tayari wanajua utawashinda.
Lakini nia yao kubwa ni kukuchosha. Kumbuka vita ambayo unaipigana kwa muda mrefu, hata kama utakuja kushinda, lakini utashinda ukiwa umeshachoka. Ukichoka maana yake huwezi kuwa na nguvu zile zile za kuendelea kupambania malengo yako kama ulivyokuwa nazo zamani. Kwa hiyo ni vizuri sana kuangalia. Kwa kuna mtu anaweza akakuanzishia vita ya maneno, kuna mwingine anaweza kuanzishia vita ya kukusingizia kitu fulani, kuna mwingine hata kukutengenezea skendo fulani, lakini anajua anachokifanya. Yeye anachokitafuta pale ni kuhakikisha kwamba unatumia rasilimali zako, unachoka mapema, unapoteza zile rasilimali zako na unashindwa kutumia rasilimali zako, unashindwa kutumia nguvu zako, muda, pesa zako kwenye mambo ya kukusaidia. Kwa mwisho unakuwa umeshinda vita, lakini malengo yamefeli. Sasa hapo unakuwa umefeli tu kiujumla. Pili, kuna watu ambao wanakuanzishia vita kwa sababu wanataka ufanye maamuzi ambayo utayajutia baadaye. Wanataka ufanye maamuzi fulani au useme neno fulani litakalo kuharibia sifa. Kwa hiyo sio kila aliyekuanzishia vita anataka kupime kwamba unaweza kupigana naye, yeye anataka ushindi. Hapana, wakati mwingine ushindi wao ni kukosea kwako, kwa sababu anajua akikuanza kukuchokoza utafanya maamuzi fulani ambayo yatakuwa na madhara makubwa kwako na kwa watu wanaokuzunguka, au utazungumza neno ambalo lile neno litakuletea madhara makubwa ambayo hata ushindi uliopata utakuwa una maana. Hawa ni kwamba wanaanzisha vita ili wakupandishe hasira, ili mwisho wa siku useme au ufanye kitu kitakachokuharibia sifa zako. Sasa huo ni mtego ambao wewe hutakiwi kuingia siku zote za maisha yako. Kwa maneno marahisi kabisa ni kwamba hawa watu wanajua kabisa kwamba kutokana na utulivu ulionao huwezi ukafanya maamuzi mabaya, huwezi ukachukua hatua mbaya. Kwa wanachofanya ni nini? Wanakuchokoza wakuingize kwenye vita, aidha vita ya maneno au vita ya vitendo, wakijua kabisa kwa sababu una hasira utatamka kitu. Ukitamka kitu mambo yanageuka. Au hujawahi kuona mtu anakuchokoza afu unajibu kitu fulani, aidha kwa maandishi, kwa kuongea au kwa kufanya, afu ghafla kile ulichokijibu ndio kinakuwa na madhara zaidi kuliko hata kile alichokuchokoza yeye. Na hakuna mtu atagundua kwamba ulishinda hiyo vita, ila kila mtu atagundua kwamba ulikosea na ulijiaibisha kwenye maisha yako. Haya ndio mambo yanavyotokea. Kwa ndio maana lazima uwe na hekima ya kujua vita ambayo unatakiwa kupambana nayo. Lakini tatu, kuna watu ambao wanaanzisha vita ili kupitia wewe waweze wao kutambulika. Kwa maneno mengine, kuna watu ambao wanakutumia wewe ili kufika wanakotaka, na sio kila anayekutumia kufika anakotaka atakutumia kwamba nipendekeze, nitaje. Hapana, wengine watakuanzishia jambo wakijua kwa nafasi yako, kwa umaarufu wako, kwa nguvu yako, ukianza kupigana nao watu wataka kujua huyu anapigana na nani. Sasa watakapojiuliza huyu anapigana na nani, ina maana umewapa nafasi wale watu. Kwa wenyewe wanachotafuta pale ni kitu kinaitwa airtime. Wanajua nguvu yako kwamba neno lako moja tutakalowajibu kwenye mtandao wa jamii, kwenye kikao cha familia, kwenye ofisi, litamfanya kila mtu atake kujua unapigana na nani. Hawa wanatumia vita kama njia ya kujitangaza. Kwa maana yake unatakiwa wewe watambue mapema. Ndio maana unaweza kushangaa mtu from nowhere tu anakuja anataka kushambulia. Sasa usifikiri kila anakushambulia eti kwamba anataka kuonyesha ubabe. Kuna mwingine anataka akuchokoze kiwango ambacho utamjibu, utamsema, afu watu waanze kumuuliza. Wewe hujaona kuna watu wamejulikanaga kwa sababu ya kugombana na watu? Wapo wengi tu. Mtu anajulikana, anafahamika baada ya kuwa ameanza kugombana na mtu fulani. Sasa wewe unatakiwa uwe na hekima ya kila wakati vita inapotokea uwe na jicho la ziada la kuchungulia, kwa sababu ukweli ni kwamba vita yote ile inatakiwa ipiganwe kama hakuna njia nyingine ya kumaliza. Mimi nilisoma diplomasia ya uchumi na tulifundishwa na mwalimu wetu kwamba moja ya kitu cha muhimu sana kwa mwanadiplomasia ni kupunguza madhara yanayotokana na misuguano mnayoingia. Kwa hiyo ndio maana kwenye diplomasia tunaamini kwamba lazima uwe mtu ambaye unaweza kutumia ushawishi kwanza. Kwa hiyo vita inatumika kama ni option ya mwisho, option zingine zote zinapokuwa zimefeli, kwa sababu madhara yake ni makubwa kwa aliyeshindwa na kwa aliyeshinda. Na ukweli ni kwamba kwa wakati mwingine usipokuwa makini, aliyeshinda anaweza akapata madhara makubwa zaidi kuliko hata aliyeshindwa pia. Inategemea na mmepigana vita kwa namna gani na adui yako alikuwa analenga nini. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na hekima ya kujua unapokuwa kazini, unapokuwa kwenye mahusiano na mpenzi wako, na mwenzi wako, na watoto wako, na ndugu na marafiki, kwenye vyama vya siasa, kwenye biashara unayofanya. Ni vizuri sana kujua kwamba usiwe mtu wa panga nje nje. Kuna watu ambao kitu kidogo tu yani vita, vita, kila kitu anataka vita, kila kitu anataka Sio kila kitu anataka vita. Wakati mwingine vita inashindwa, unaishinda vita kwa ukimya. Silence is also a battle strategy. Wakati mwingine inategemea na aina ya vita na kusudi la mtu ambaye anakuanzishia vita. Kwa hiyo ni vizuri pia kuangalia na kuchambua kabla hujaingia kwenye vita.
Tuendelee kujifunza zaidi, na mimi naamini ya mambo yanaweza yataendelea kukusaidia katika maeneo mbalimbali. Unaweza ukaja pia tukajifunza pamoja kwenye semina ya live kabisa. Tutakutana na wewe pale Millennium Towers Makumbusho, Dar es Salaam. 0758498373, 0758498373 ni namba ambayo unaweza ukapiga na ukapata tiketi yako mapema kabisa na ukawepo pale tukajifunza kuanzia saa 3 asubuhi. Tutajifunza mambo mbalimbali yatakayotusaidia. Kutakuwa kuna walimu wengi sana watakaofundisha, nami nitakuwepo kama keynote speaker nikikufundisha mambo mbalimbali ambayo yatakusaidia kujitofautisha. Semina hii ni mara mbili tu kwa mwaka, tumeshafanya mara moja. Hii ni mara ya mwisho. Baada ya mwaka huu, baada ya semina ya mwezi wa 7, hatutakuwa na semina nyingine ya live ambayo tutaweza kupata. Karibu sana ili tujifunze kwa pamoja. Tukutane wakati mwingine tena kwenye Life Wisdom Series and see you at the top.